Wapendwa washarika, Bwana Yesu asifiwe. Yesu atukuzwe. Haleluya. Wakina mama, shangwe na vigelegele, maana leo ni siku yetu. Haleluya, haleluya. Leo ni siku ya Bwana ya kwanza, Majilio Advent, mwaka wa kanisa unapoanza. Karibuni washarika wote na wakina mama kipekee, yale ambayo Mungu imempendeza tujiandae kwa siku ya leo, tuweze kushirikiana kwa pamoja. Kwa sasa namkaribisha aliyeandaliwa kwa ajili ya kusoma zaburi ya siku ya leo. Karibu.
Mezani pa Bwana tumepewa Zaburi ya 98 mstari wa 5 mpaka wa 9. Zaburi ya 98 mstari wa 5 mpaka wa 9, nami nitasoma kwa msaada wa Bwana. Mwimbieni Bwana zaburi kwa kinubi, kwa kinubi na sauti ya zaburi, kwa panda na sauti ya baragumu, shangilieni mbele za Mfalme Bwana. Bahari na ivume na vyote viijazavyo, ulimwengu nao wanaokaa ndani yake. Mito na ipige makofi, milima na iimbe pamoja kwa furaha mbele za Bwana, kwa maana anakuja aihukumu nchi. Atauhukumu ulimwengu kwa haki na mataifa kwa adili. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu leo ni siku ya pekee ya kina mama, tutaimba mapambio, sifa, tutamtukuza Mungu, tutashangilia. Niombe wale wanawake walioandaliwa kwa ajili ya mapambio ya sifa, tumsifu Mungu, magitaa, matarumbeta, tumwadhimishe Mungu.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa kuwa yeye amemtumainie Kristo katika mambo haya humpendeza Mungu, tena hukubaliwa na wanadamu. Basi kama ni hivyo, na afuate mambo yote, mambo ya amani na mambo yafaayo kwa kujengana. Amen. Hili ndilo neno la Mungu.
Yerusalemu, kama wewe ungejua ya kupasayo amani, ungebadili mawazo. Yerusalemu, Yerusalemu, kama wewe ungejua ya kupasayo.
Tafadhali naomba tusimame tunapojiandaa kusikiliza neno la Mungu. Mtumishi wa Mungu anapopanda kwenye mimbari atatuongoza kwa wimbo aliouandaa akisaidiwa na wanawake ambao leo wamejiandaa.
Hakika Bwana Yesu, tunakushukuru kwa uaminifu wako. Tunajua ya kwamba hapa duniani ni wasafiri, tunapita huru, tunakungoja ili uje utuchukue tukatawale pamoja nawe. Tunakusihi na kukuomba uwe pamoja nasi, fungua fahamu zetu za rohoni tuweze kuelewa yale unayosema nasi asubuhi ya leo. Amen. Bwana Yesu asifiwe washarika. Bwana Yesu asifiwe. Heri ya mwaka mpya wa kanisa. Heri ya mwaka mpya wa kanisa. Wapendwa washarika, mwaka mpya unapokuwepo huwa tunakuwa na matumaini mazuri na wala sio mabaya. Kila mmoja anakuwa na mipango yake. Iko mipango ya mwilini na mipango ya rohoni. Asubuhi ya leo iko mipango ya rohoni ambayo Mungu anataka tuanze kuipanga ili tuweze kufikia mwisho mwema. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu asubuhi ya leo tutalipata kutoka kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 42 mpaka wa 44. Mathayo 24 mstari wa 42 mpaka 44. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Kesheni basi, kwa kuwa hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama Katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yu aja. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa watu wa Mungu, Yesu analiijia kanisa. Kanisa ni mimi na wewe. Yesu anapokuja haji kama alivyokuja mwanzo. Anakuja akiwa na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja akiwa na ujasiri, anakuja akiwa na nguvu, anakuja kwa ajili ya kuhukumu ulimwengu. Kwa hiyo pamoja na mashangilio ya mwaka mpya wa kanisa, pamoja na mashangilio ya mambo mengi ambayo tunakuwa tukishukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amekuwa akitulinda, lakini tukumbuke ya kwamba kuna siku moja watu wote tutakusanyika mahali pamoja. Watu wa mataifa yote tutakusanyika mahali pamoja. Na tutakapokusanyika tutasimama mbele za Mungu. Na tutakaposimama mbele za Mungu, kila mmoja atahukumiwa sawasawa na matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakapohukumiwa sawasawa na matendo yetu, tunaambiwa kwamba hatutawatangulia wale ambao wamelala makaburini, kwamba wale waliolala makaburini hao wataanza kufufuliwa kwanza, na sisi tutakwenda kumlaki Bwana Yesu. Katika huko kumlaki Bwana Yesu, tunaambiwa kwamba tabia ya kila mtu itahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu atakaporudi kwa ajili ya hukumu, atakapokuwa na ule upanga, matendo ya kila mtu yatahukumiwa. Hata yale matendo na mawazo ya sirini yatafichuliwa. Na kwa sababu hiyo, asubuhi ya leo tunapata tangazo kutoka kwa Mungu kwamba tukeshe na kujiweka tayari, kwa kuwa hatujui siku wala saa ambayo Bwana atakuja kuliijia kanisa, au hujui siku wala saa ambayo Mungu atakuja kukuchukua wewe kanisa. Kwa sababu tunapokuwa tunazungumza kwa habari ya kanisa, Mungu anazungumza na mtu. Mungu azungumzi na watu. Mungu anazungumza na wewe ni kwa jinsi gani ambavyo umejiweka tayari kwa ajili ya kumpokea. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba hukumu ambayo Mungu ataihukumu si kama sisi wanadamu tunavyohukumu. Yeye atahukumu hukumu ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma Zaburi ya 98 ule mstari wa 9 unasema kwamba yeye atahukumu ulimwengu hukumu ya haki. Wanadamu tunahukumiana vitofauti na jinsi ambavyo Mungu anataka, lakini siku ile ikifika, Mungu atahukumu sawasawa na matendo yako. Mungu atanihukumu sawasawa na jinsi nilivyoishi hapa duniani. Bwana Yesu atusaidie. Kwa kuwa hakuna yoyote anayefahamu siku wala saa. Biblia inatuambia kwamba tujiweke tayari, tujitahidi kuishi maisha ambayo ni ya utauwa, tujitahidi kujishusha. Tunapojishusha, Mungu anaweza kutueleza hata yale magumu tusiyoyafahamu. Wakati mwingine tunaishi duniani tukijua ya kwamba tunakwenda sahihi, lakini tunapodumu katika maombi, Mungu atatuonyesha njia tutakayoiendea. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu siku ya leo, Yesu Kristo anaendelea kutupa tahadhari kwamba atakaporudi anataka atukute tuwe tayari, na kwa sababu hukumu yake yeye ni hukumu ya haki, anatupa tahadhari mapema kwamba tunapaswa tufanye mambo ambayo yatatufanya atakaporudi tuwe tumekuwa tayari.
Tunaona kabisa kwamba wakati Yesu akiwa katika mlima wa Mizeituni, wako wanafunzi ambao walimfuata kwa faragha wakitaka kujua ni lini ambapo Yesu atarudi na ni wakati gani. Lakini Yesu aliwajibu tu aliwajibu kwa urahisi, akawaambia mtu yoyote asiwadanganye, kwa sababu hakuna anayejua siku atakayorudi mwana wa Adamu. Akasema wengi watakuja kwa ajili ya jina langu wakisema kwamba mimi ni Kristo. Mtakapokutana hao watu msiwasikilize, msiwafuate, kwa sababu wakati wa kuja kwa Yesu Kristo kuna mambo mengi ambayo yanatokea, mambo ya kupotosha na njaa, kutakuwepo na dhiki, kutakuwepo na kusalitiana. Lakini mtakapoyaona hayo mjue kwamba ule mwisho umekaribia, lakini bado haujafika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo, mnapotazama hayo mambo yanayotokea, endeleeni kujiweka tayari, kwa kuwa yu mlangoni, yu karibu kuja, ili atakapokuja na kuhukumu, basi atakapowagawanyisha kondoo na mbuzi, sisi sote ambao ni kanisa la Mungu tuweze kwenda katika ule upande ambao yeye Mungu anatazamia sisi tuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa washarika, Yesu aliendelea kutoa mifano, akiendelea kuwaeleza au kuwafafanulia wanafunzi wake dalili na siku ya kurudi kwa Yesu Kristo. Tukisoma Biblia akasema siku ya kuja kwa Yesu Kristo kumefananishwa na ule wakati wa Nuhu. Wakati wa Nuhu watu walikuwa wanaishi kwa uaminifu, lakini pamoja na kuishi kwa uaminifu, siku zilipokuwa zinasonga, watu waliendelea kumkosea Mungu. Watu walikuwa wanafanya mambo ambayo ni kinyume na mpango wa Mungu. Lakini siku moja Mungu akagairi, akasema huyu mwanadamu anayefanya hivi mimi sikumuumba, nitamtupilia mbali. Ndipo Mungu akasema na Nuhu, Nuhu ambaye alikuwa ni mkamilifu na mcha Mungu pamoja na nyumba yake, kwa sababu Nuhu alikuwa ni mcha Mungu pamoja na kwamba alikuwa ni mtii, akaambiwa jitengenezee safina. Wakati ule Nuhu alipokuwa anatengeneza safina, tunaona kwamba hata majirani lazima walikuwa wanamdhihaki, kwa sababu yeye wakati anaendelea kujitengenezea safina yake, watu walikuwa wanaendelea kuoa na kuolewa, watu walikuwa wanaendelea kufanya anasa mbalimbali, watu walikuwa wanaendelea kufanya mambo mengi ambayo ni machukizo kwa Mungu. Na mwisho wake mpaka Nuhu anaambiwa aingie kwenye safina, wale watu walikuwa hawajui. Lakini gharika ilipokuja, ndipo watu walitambua ya kwamba kuna gharika. Na hata kama walitamani kumwomba Nuhu awafungulie mlango, Nuhu tayari alikuwa na taarifa au alikuwa na maagizo kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, ufalme wa mbinguni au siku ya kurudi kwa Yesu Kristo unafananishwa na siku hiyo ambapo kitendo cha ile gharika, mvua ya gharika, ni kwamba Mungu alitumia ile gharika kuhukumu wale wanadamu wote ambao walikuwa wanaenda kinyume na Mungu, lakini akatoa wokovu kwa wale wote ambao walikuwa wanamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tumepewa tangazo, kila mmoja, mwaka mpya wa kanisa umeanza, kila mmoja aendelee kujitengenezea safina yake. Haijalishi unakutana na vitisho gani, haijalishi unakutana na maneno gani, wewe tii sauti ya Mungu ya kwamba kesha kwa maombi, lakini jiweke tayari kwa kuwa haujui siku wala saa. Bwana Yesu asifiwe. Siku utakapopokea wokovu wa Mungu, nataka nikuambie kwamba ndipo adui atakapojua ya kwamba Mungu wako alikuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Safina tunayopaswa Tengeneza ni Yesu Kristo mwenyewe. Tutengeneze na Yesu Kristo ambaye ndiye mwanzilishi wa imani yetu. Na kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi wa imani yetu, atatufikisha kule tunakokwenda salama. Bwana Yesu asifiwe. Bado Yesu akaendelea kutoa mifano, akasema ufalme wa mbinguni utakuja kama umeme. Wote asubuhi tulikuwa hapa, mafundi mitambo waliandaa mitambo yao vizuri, hawakuwa na wasiwasi kwamba umeme unaweza ukaleta matatizo, lakini sio zani umeme ulikatika. Bwana Yesu asifiwe. Hawakutegemea kama umeme ungekatika. Kama wangejua umeme ungekatika, wangewatafuta watu wa TANESCO au wataalamu warekebishe hilo tatizo mara moja, kwa sababu hicho kitendo kilitokea kwa ghafla. Ilibidi kwanza washangae na kupigwa na butwaa, kisha waanze kutafuta ufumbuzi wa kuweza kutatua hilo tatizo. Bwana Yesu atusaidie. Watumishi wa Mungu, asubuhi ya leo Mungu anataka tujiweke tayari, tudumu katika maombi. Unapodumu katika maombi, yako mambo ambayo unadhani ya kwamba unaenda sahihi, lakini unapojinyenyekeza Mungu anakushika kwa mkono, anakuambia mwanangu, unavyokwenda si sahihi, geukia upande huu, utakuwa salama. Na kama wewe ni mtii kama Nuhu, nataka nikwambie Yesu akirudi hata sasa utakwenda kumlaki mawinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini uliendelea kutolewa mfano ya kwamba wakati wa kurudi kwa Yesu itakuwa ni kwamba watu wawili watakuwa bondeni wanalima, mmoja atanyakuliwa, mwingine ataachwa. Wengine watakuwa shambani, wengine watakuwa wanafanya mambo tofauti tofauti, lakini wataachwa, wengine watachukuliwa. Asubuhi ya leo kufumba na kufumbua, kwa sababu hatujui ni siku gani Yesu atakayokuja. Hata sasa kila mmoja wetu aendelee kujitathmini, ajitathmini mwenyewe, ajione, sababu wakati hata mimi ninajitathmini, niligundua ya kwamba mimi sifai kabisa mbele za Mungu. Niligundua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Niligundua ya kwamba mimi ni mdhaifu, lakini sijui wewe mwenzangu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ni wakati wa wewe na mimi kujitathmini. Kila mmoja ajitathmini, ajione ndani yake kwamba Yesu akirudi sasa hivi atakukuta uko tayari. Mimi nilijiona kwamba akirudi hata nikuta tayari, nikaendelea kuingia kwenye toba, na hata sasa naendelea kuingia kwenye toba. Wewe mwenzangu, nakuomba kwa sekunde mbili, hebu endelea kutafakari maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tafakari maisha yako, unapita kwenye njia zipi? Uko sahihi katika mwenendo wako? Hivi Yesu akirudi sasa hivi atakukuta uko tayari? Mimi nilijiona ni mdhaifu, sijui wewe utajiona kama una nguvu, lakini kumbuka kwamba Yesu anasema kwamba heri yule anayejishusha, kwa maana atamuinua. Bwana Yesu asifiwe. Heri anayejishusha, heri anayejiona kwamba stahili, heri anayejiona kwamba yeye ni mdhaifu, kwa maana katika udhaifu ule anamtegemea Mungu ili aweze kumnyanyua. Asubuhi ya leo Mungu anataka kukuuliza, je, wewe umejiweka katika kundi lipi? Umejiweka katika nafasi ipi? Na kama umejiweka katika nafasi ya kunyakuliwa, anataka uendelee kukaa katika maombi, anataka uendelee kushuka, anataka uendelee kunyenyekea ili aweze kukuonyesha yale magumu na mazito usiyoyafahamu. Yesu anasema kwamba siku za kuja kwa Kristo, dalili zake au uchungu wake ni kama ambavyo unaonekana sasa hivi. Ni kwamba kuna magonjwa ya ghafla, kuna Miaka miwili iliyopita au miaka mitano, kusikia mtu amekufa kilikuwa yani kuonana na mtu, yani tulikuwa tunaonana watu mara nyingi, lakini sasa hivi kesho ukiamka asubuhi ukiambia mtu fulani hayupo, huwezi kushangaa, kwa sababu kuna vifo vya ghafla ambavyo vinatokea, na hivyo vifo wakati mwingine tunamsingizia shetani, lakini tujue ya kwamba Biblia imeandika, mkiona mambo fulani yanatokea mjue ule wakati umekaribia, lakini haujafika bado. Bwana Yesu atusaidie. Ndugu wanasalitiana, kutakuwepo na njaa, hujuma zinakuwa ni nyingi, na hata tunapoangalia sasa hivi hayo mambo yapo na yanaendelea kuwa mengi. Ndio maana tunaambiwa hata tunapoliona lile chukizo la uharibifu, basi tuendelee kushuka na kunyenyekea, kwa sababu Mungu hata sasa anaweza kutuponya, na akirudi sasa hivi atatukuta sote tumekuwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba hata wakati wa kurudi kwa Yesu Kristo, habari njema zitahubiriwa kwa mataifa yote ili kuwepo ushuhuda. Yaani habari njema inapohubiriwa kwa watu wote katika mataifa yote ni ili kuwepo na ushuhuda, asiwepo hata mmoja wa kusema kwamba mimi sikuhubiriwa, mimi sikufanyiwa jambo fulani. Kwa maana atakaporudi kutakuwepo na dhiki kuu. Tutamtafuta mchungaji, tutamtafuta mzee wa kanisa, hatutaweza kuwapata kwa sababu kila mmoja ataendelea kuililia na kuing'ang'ania nafsi yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji kama atakuwa hai naye atakuwa anasimama kivyake, mimi nitasimama kivyangu na wewe utasimama kivyako. Ndio maana ujumbe wa asubuhi ya leo, Mungu anatutahadharisha kuanzia sasa tujiweke tayari, tukeshe katika maombi, tujitathmini katika maisha yetu. Tukishajitathmini basi twende magotini tumwambie Mungu, Mungu, mimi siwezi, mimi na nyumba yangu, mimi na jamaa yangu, mimi na taifa langu tumekukosea, tumefanya maovu, tusamee na kuturehemu, kwa sababu tunajua ya kwamba utakaporudi utatuchukua. Paswa kuwa tayari kwa kurudi kwa Yesu siku yoyote. Tusikubali kuishi maisha ya kufurahisha ambayo ni ya muda hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Siku ile ikifika, hakuna cha tajiri, hakuna cha maskini. Siku ile ikifika, sote tutasimama mahali pamoja. Kila mtu atajibiwa sawasawa na jinsi alivyoingia hapa duniani. Kila mtu atahukumiwa sawasawa na jinsi alivyoishi hapa duniani. Kwa hiyo ni wakati ambao tunapaswa kujinyenyekea. Hukumu yake ni ya haki, utawala wake utakuwa ni wa amani. Mungu atusaidie, Mungu atuwezeshe tuweze kukaa katika utayari wa maombi, huku tukiendelea kunyenyekea kwa Mungu atuonyeshe mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Yeremia 33 mstari wa 3 nasema kwamba niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo magumu usiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe. Tukimuita Mungu katika roho na kweli, atatuonyesha hata yale ya sirini, atatuonyesha hata yale tunaodhani tuko sahihi, lakini kumbe hatuko sahihi. Na mwisho wa siku akija atatuchukua na tutakwenda kuishi naye katika raha ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu Tuendelee kuyatafakari katika maisha yetu. Amen.
Tayarishe kumpokea Mwokozi Yesu Yerusalemu aingia kwa shangwe. Itengenezeni njia, yanyosheni mapito yake. Yerusalemu, Mwokozi aingia kwa shangwe. Ujitayarishe kumpokea Mwokozi Yesu Yerusalemu, Mwokozi aingia. Itengenezeni njia, yanyosheni mapito yake.
Wazee wa kanisa, naomba tubadilishe makapu tayari kwa sadaka ya pili.
Yerusalemu, Mwokozi aingia kwa shangwe. Hosana, Hosana, ndiye mbarikiwa. Hosana, Hosana, Mwokozi karibu kwetu. Shangwe, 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 Mwokozi aingia. Shangwe, shangwe, Yerusalemu aingia. Hosana, Hosana, ndiye mbarikiwa.
Karibuni Wakristo kwa sadaka ya pili.
Hosana, Hosana, Mwokozi karibu kwetu. Shangwe, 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 Mwokozi aingia. Shangwe, shangwe, Yerusalemu aingia. Je, wewe umejiandaje kumpokea Yesu moyoni mwako afanye makao humo? Maana akifanya makao humo mna uzima. Mwokozi Yesu ndiye huo uzima wa milele. Je, wewe umejiandaje kupokea Yesu moyoni mwako afanye makao humo? Maana akifanya makao humo mna uzima. Mwokozi Yesu ndiye huo uzima wa milele. Hosana, Hosana, ndiye mbarikiwa. Hosana, Hosana, Mwokozi karibu kwetu. Shangwe, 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 Mwokozi aingia. Shangwe, shangwe, Yerusalemu aingia. Hosana, Hosana, ndiye mbarikiwa. Hosana, Hosana, Mwokozi karibu kwetu. Shangwe, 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 Mwokozi aingia. Shangwe, shangwe, Yerusalemu aingia.
Wapendwa wa